Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya maonyesho ya kilimo jijini Mombasa, ng'ombe wa aina ya Chianina amewavutia mamia ya wageni, akithibitishwa kwamba ufugaji wa kisasa unaweza kuibua mchango mkubwa haswa na kuleta matumaini mapya katika sekta ya kilimo nchini. Frida.
Mwanahabari wetu kutoka Pwani, Fatma Bugu, alikutana na ng'ombe huyo kwenye maonyesho ya kilimo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ifuatayo.
Kwa mara ya kwanza katika maonyesho ya kilimo mjini Mombasa, ng'ombe huyu ameweza kuvutia wengi kutokana na mwonekano wake.
Hii wanakupa hata akifa na kuongezea dada yao mwingine.
Huyu ni ng'ombe dume aina ya Chianina anayejulikana kwa jina la Meja. Ng'ombe huyu aliyeletwa kutoka Afrika Kusini ana uzito wa kilo 1010 na ana umri wa miaka 3 pekee.
Ndio tuliamua tukuje hizi ng'ombe mara yetu ya kwanza hapa show, tuje tu onyeshe watu kama mbegu kama hizi pia huku tunaweza zika survive.
Karibu watu wote, kila mtu akitoka mahali anakuja kuangalia ng'ombe peke yake, kwa sababu bodi yake na maumbile yake vile alivyo, hakuna mwingine Kenya kama huyu.
Mimi nashangaa sijaiona ng'ombe kama huyu. Mara yangu ya kwanza sijai muona, imekuwa ni kama miujiza.
Kwa mujibu wa mlezi wake, Meja hulishwa kwa wakati na kila siku anakula kilo 8 za lishe maalum ikiwemo wiswa. Aidha, huoshwa mara 3 kwa siku ili kudumisha usafi na mwonekano wake wa kuvutia.
Mwisho hii maize germ tunachanganya na fattener. After amekula hiyo, nampeleka kwa maji akunywe maji kidogo, halafu uje mpe silage. Nampimia silage asubuhi, nampea kama 30 kilos nampea.
Kama kwa joto joto tunamosha mara 3, lakini wakati wa mvua mara moja au mara 2.
Chianina ni mmoja kati ya ng'ombe wakubwa zaidi duniani, maarufu kwa nyama nyingi kuliko mifupa na kwa kustahimili magonjwa. Umbo na urefu wake mkubwa vilizua mshangao na mazungumzo miongoni mwa wakulima na wageni, baadhi wakisema huenda ni mseto wa mifugo tofauti, huku wengine wakiulinganisha mwili wake na farasi.
Wengine walikuwa wanasema ana urefu wa farasi, alafu ana mwili wa ukiangalia muonekano wake ni wa ng'ombe. Hasa ndo tukawa tunataka kujua zaidi kumhusu.
Ng'ombe kama huyu ukipeleka tu mmoja tayari anatosha kama mahali.
Kwanza hata si mmoja, nafasi take, kwa sababu ng'ombe kama huyu amepita almost 1 million. 1 million kwa mahari, unajua hiyo ni excess sana. Ni nyingi. Sasa ng'ombe kama huyu ukipeleka mahari, bibi akikukataa, zazi lazima alalamike.
Ingine Chianina ni ng'ombe mwenye nyama nyingi kuliko mifupa yake. Hata kama vile wanasema half kwa half. Huyu ni kama 3/4 ya nyama na robo ya mifupa.
Mbali na butwa, walioshuhudia kwa macho wengine waliona ishara kwamba kilimo na ufugaji nchini vina nafasi kubwa ya kustawi iwapo wakulima watawekeza kwa bidii.
Mimi naweza taka kwangu ng'ombe kama hii. At least hata mtu akiingia hivi anajua mimi ni mkulimaji.
Leo ni siku ya 4 ya maonyesho haya ya Mombasa baada ya kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto tarehe 4. Funga kazi ni kesho Jumapili, na ijapo wengi wametaja kupungua kwa mbwembwe na mnato wake, bado kauli mbiu ya mwaka huu inarindima: ukuzaji wa kilimo unaozingatia hali ya hewa thabiti na biashara kisasa ili kudumisha uchumi endelevu. Fatma Bugu, NTV.